Taka hutafakari upendo wa Mungu juu, hata akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yako. Je, ni kitu gani Mungu hawezi tenda kimtumaini kwa moyo wote? Je, ni kitu gani kitamshinda kimkimbilia na kuwa naye? Yeye ahidi uongo wala hasemi uongo, akisema usiogope hadanganyi, anamaanisha yeye. Katika Zaburi 16 mstari wa 8 Daudi anasema, nimemweka Bwana mbele yangu daima, na kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Nataka uchukue imani useme ya kwamba kwa kuwa Mungu yuko pamoja nami sitaogopa kamwe. Maadamu ndugu uko na Mungu nawe,
Siogope, siogope,
usiogope. Maadamu ndugu uko na Mungu nawe,
siogope, siogope,
usiogope kamwe. Maadamu ndugu uko na Mungu nawe,
siogope, siogope,
usiogope. Maadamu ndugu uko na Mungu nawe,
siogope, siogope.
usiogope. Je, unaamini kuwa Mungu alikuwa na kina Shadraka, Meshaki na Abednego katika moto? Na kama ndivyo, mbona usiamini yuko pamoja nawe katika hilo tatizo? Mungu ni yule yule, habadiliki. Vile alivyokuwa ndivyo alivyo sasa. Analitazama neno lake apate kulitimiza. Kwa wakati wake ni kwamba atatenda. Usiogope, usiogope kamwe. Mungu akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Nauliza ndugu, yeye ni jemedari wa vita. Ni vita gani vya kutetemesha wewe ndugu? Vitu vyote vya dunia vi mikononi mwake, usiogope ukiwa na Mungu. Mungu akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Nauliza ndugu, yeye ni jemedari wa vita. Ni vita gani vya kutetemesha wewe ndugu? Vitu vyote vya dunia vi mikononi mwake, usiogope ukiwa na Mungu maishani mwako. Katika Isaya 43 mstari wa 2, Mungu anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikiisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto kukuunguza. Anasema kwamba usiogope, niko pamoja nawe. Ni mimi nimekuchagua. Nasema kwamba usiogope.
Usiogope kamwe, maadamu ndugu uko na Mungu nawe.
Siogope, Siogope,
Usiogope, maadamu ndugu uko na Mungu nawe.
siogope, Siogope,
Usiogope kamwe, maadamu ndugu uko na Mungu nawe.
siogope, Siogope, Siogope.
Usiogope. Hakuna jambo ambalo lashindikana kwa Mungu. Mungu ahidi uongo, yote ambayo ameahidi katika neno lake atatimiza. Inakuhitaji uwe na imani, umsubiri ukiwa na imani ya kwamba atatenda. Analitazama neno lake apate kulitimiza. Usichoke kumngoja mpendwa. Katika hali ya utatizo lilo nalo, mwamini tu Mungu, macho yako yaelekeze kwake. Kwa wakati wake ni kwamba atatenda. Usiogope, usiogope vile watu wanasema. Amini neno la Mungu pekee.